Zaidi ya watu, bila shaka zaidi ya watu 300. Tunaweza tukafukuza majeshi ya adui zetu kwa kelele zetu za shangwe mahali hapa. Hallelujah! Glory! Glory! So, naomba kidogo vyombo vitulie, labda keyboard tu. Sometimes we should do. Sisi wenyewe tunaweza kumfanyia Bwana, sitegemezi kelele. Na sitaki kumfanyia Mungu kelele kwa sababu umeambiwa piga kelele. Kuna kelele za rohoni. Biblia inasema wakati wanaweka ule msingi wa hekalu katika kitabu cha Ezra sura ya 3, wakati wanaweka msingi wa hekalu zikasikika kelele na wakashindwa kutafsiri ni kelele za furaha au ni kelele za kilio. Walishindwa kutafsiri. Kuna kitu adui zako leo hataki kutafsiri. Kuna kitu mizimu ya ukoo wako usiku wa leo haiwezi kutafsiri. Am I talking to somebody right here? Yeah! Hallelujah! Oh my dear. Usiku wa leo nothing is beyond repair. Hakuna ambacho hakiwezi kutengenezeka. Ndio yeye ni mfinyanzi, kilichoharibika anakifinyanga tena. Kuna watu leo unaenda kufinyangwa tena. Nasema kuna mtu unaenda kuretain your position in the name of Jesus. Am I talking to you? I'm speaking to your life. I'm speaking to your life. Please be in spirit. Usiwe kimwili. Yamkini nilikuwa nataka kumuona huyo mhubiri ni nani? Yaani hutaki kuniona mimi, muone Kristo. Maana aliyoniona mimi amemwona Baba. Glory be to God. Hallelujah, CASFETA. Mnanisikia? Nyie ni jeshi kubwa sana. Hebu jipigieni kelele za shangwe. Glory! Mwambie jirani yako leo utafinyangwa tena. Mwambie kilichoharibika ndani yako kitafinyangwa tena.